Mungu anipatie ushujaa na pia anipatie neema na pia anipatie utulivu because something is moving in the air, but all in all we are more than conquerors through Christ Jesus. So I'm not going to give in to what I feel in the spiritual realm. I know the powers of darkness, they fall down as we continue exalting Jesus. Na hivyo ndio tutafanya siku ya leo tu wakati tunaenda kujadiliana neno la Mungu. Ningekuomba ukuwe himizo kubwa kwangu kwa kukaa ukiwa macho, kupiga imeni mahali panahitajika, kunitazama, kunikazia macho ili niendelee kukua na hamu ya kutoa zaidi kile Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Leo nataka tushiriki na wewe neno linasema nini? Linauliza swali, linakuuliza ni wapi hapo umekwama? Where are you stuck at? Ni wapi hapo umekwama? Hiyo ndio neno tutaenda kushiriki siku ya leo. Na nimekuwa nikiona, mimi nimekuwa mtu wa mitandao. Kuna vijana walikuwa wanasema miaka yetu haifai tukue kwa mitandao. Nikawauliza tunafaa tukue wapi? Ni sisi tulisema mitandao ikuje na tunajua kuikoroga, so tunajipatanga kule na tuna tap tap. Kuna kitu nasikiaga inaitwa tap tap, lakini mimi sijaingia kwa hiyo hali, but I usually go through and I see several things. One of the thing nimekuwa nikiona kwa mitandao, kuna wakati mtu anaweza kutuma kaujumbe alafu ameongea kitu and then you find somebody kwa comment. Napenda sana comment by the way, napenda comment kuliko hizo vitu zingine. So kwa comment unasikia mtu amesema, ana pick one sentence ama one word, anasema ningali nimekwama hapo cha. Kuna mtu mmoja alikuwa na sura ingine, watu walikuwa namuuliza kwani ulikuwa unaumbwa ukiwa farasi? Sasa mtu mwingine anakwama hapo, nakwama hapo kwa farasi. So kuna mahali pengi watu huwa wanakwama. So today nataka nikuulize umekwama wapi? Kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa sababu kuna jinsi huwa tunatembea na Mungu na tunaonja Mungu na tunaonja matendo ya Mungu katika maisha yetu na tunayaona yakitendeka. Hali ilikuwa ngumu, lakini Mungu akakuja akaifanya rahisi. Kazi yako ilikuwa chini, lakini Mungu akakuja akaiinua. Haukuwa na boma, Mungu akakuja akakupatia boma. Ulikuwa mgonjwa, Mungu akakuja akakupatia uponyaji. Haukuwa unaelewa masomo. Kama ushuhuda nilisikia mahali pengine watoto walikuwa wameiga baba yao, zile subject baba alikuwa anaanguka, walikuwa wanaanguka mpaka baba anaitwa kwa shule, anaambua hawa watoto watatoka kwa hii shule. Huyo baba akajaliwa na Mungu akajua kile atafanya ili watoto wake wafunguke. Ulikuwa labda nafasi kama ile, huko unashika masomo ukafunguka mara moja na ukaanza kuelewa na ukaendelea. Hukuwa na msimamo na mwelekeo wa maisha, Mungu amekupatia sasa. Lakini katikati ya hiyo safari ya kuonja matendo ya Mungu kunaweza kutokea kitu kimoja kikustua hivi kwamba ukose kukumbuka yale mambo Mungu amewahi tenda katika maisha yako, na uone ni kana kwamba hii sasa sitatoka hapa, hakuna kitu kitawezekana kupitia hili jambo niweze kuondoka na niweze kuendelea na maisha. Umekwama wapi? Where are you stuck at? Ni jambo gani hilo ambalo unahisi hili ni kama sina namna, sina vile naweza kufanya, Shida zimemsukuma, anajaribu kurudisha imani, imekataa. It was awful. Umekwama wapi? Hiyo ndio swali tunajibu siku ya leo. Na kuja unisomee Bible, umeniangalia vizuri sana na mashisho. Kama huko nje tafadhali, na wewe ni wa hii kanisa, we need you inside. Wenye muko huko nyuma, kujeni tukue na ibada moja. If you belong here na wewe si mtoto, come inside tufanye ibada tukiwa pamoja katika jina la Yesu. Nataka tusome maandiko. Maandiko tunasoma, tutasoma mistari kadhaa na tutasoma tukirukaruka. Mtu anaitwa nani? Denmark. Ya, kuja usomee hapa mbele ili nikuone. Utasoma katika kitabu cha First Kings chapter 19. First King chapter 19. Mistari ya kwanza utasoma ni 2 mpaka 3. And then nitakwambia huo mwingine utakaosoma. Tunasoma First Kings chapter 19. Hebu soma mstari wa pili na wa tatu.
Nasema Yezebeli akatuma mjumbe kwa Eliya amwambie, miungu
Huyu ni Elijah, na tutajifunza na Elijah kuhusu kujibu lile swali, ni wapi hapo umekwama. Na yale yanaonekana na Elijah ni kama amefika mahali ako mwisho wake. Na kulitendeka nini? Biblia inasema wakati mmoja aliambia wana wa Israeli wote, ni mpaka lini mtagairi? Akawaambia leo hii tunataka tujue Mungu wa ukweli ni mgani. Na akawaambia kama Mungu ni Baal, huyo ndiye tutakayemtumikia. Kama Mungu ni Yehova, huyu ndiye tutakaye muabudu. Na kwa hivyo akawaambia, ninataka tukutane juu ya mlima. Manabii wa Baali wakuje wakiwa na ng'ombe wao, nami nitakuwa na ng'ombe wangu, na tutatoa dhabihu kwa miungu wetu, na tutatengeneza madhabahu ya miungu yetu, ambako kitu moja hatutafanya, hatutabeba moto wa kuwakisha kuni ili huo moto uchome zile dhabihu tutakazotoa. Kwa hivyo akasema nini? Tutaita miungu wetu. Nyinyi wa Baali mtaita Mungu wenyu, nami nitaita Mungu wangu. Yule Mungu atakayewakisha moto ili achome zile dhabihu, huyo ndiye tutakayethibitisha ndiye Mungu ambaye anafaa kuabudiwa na kuheshimiwa. Na maandiko yanasema wakakwea juu ya mlima, na wakiwa juu ya mlima kapatia manabii wa Baali nafasi ya kwanza ya kwamba wamuite Mungu wao ili akishe moto iweze kuteketeza dhabihu yao. Wakamuita, mnajua hiyo story, lakini Mungu wao hakuweza kujibu. Na Akasonga mbele, akalala chini ya mti, akaambia Mungu, mimi sasa nimechoka, mahali nimefika, mimi sio bora kuliko baba zangu. Kwa hivyo nataka unifanye kitu kimoja, nataka uninyanyue ama uniue, nitoke katika huu mwili, sitaki kungojea kuuliwa na Jezebeli. Na maandiko yanasema badala ya Mungu kumuua, sababu alipopasha habari yake alishikwa na usingizi na akalala. Kile kilichompata baada ya hapo ni malaika akimgongagonga. Alimgongagonga kumwambia nini? Alimwambia amuka ukule, sababu safari iliyo mbele yako ni ndefu sana. Maandiko yanasema akaamuka akakula, ukadhania amebadilisha mahali alikuwa amevunjika moyo, lakini maandiko yanasema baada ya hapo alipolishwa na malaika, Mungu mwenyewe akamwambia songa mahali fulani. Sasa sio malaika atakayekuja, mimi ndio nataka kukuja tukutane na wewe. Maandiko yanasema mahali Elijah alisimama pakavuma upepo mkuu, lakini alipojihisi akajua Mungu hayuko ndani ya huo upepo, pakakuja moto, lakini akapata hata katika ule moto Mungu hayuko ndani yake, lakini kwa sauti nyororo Mungu akanong'oneza. Elijah akasikia huyu ni Mungu amenirejea, na kwa hivyo akajifunika na akaanguka kifundifundi mbele yake Mwenyezi Mungu. Mungu akamuuliza lile swali, akamuuliza Elijah, ni nini unalolifanya hapa? Alijibu namna gani? Alisema, nimekuwa na bidii sana kwa sababu ya kazi yako, lakini wameua manabii wote, mimi peke yangu ndio nimesalia, na mimi wananitafuta, hata mimi wanataka kuniua. Are we together? Na kuuliza swali, umekwama wapi? Where are you stuck at? Nikiangalia Elijah, I just wonder kama ni kutojielewa, ajielewi, ama ni kusahau, amesahau. Ni kwa sababu gani? Sababu safari ya Elijah na ujasiri wa Elijah haungelinganishwa na wanabii mwingine yeyote. Maandiko yanasema Elijah ndiye yule alikuwa ameangalia yule Ahabu, akamwambia vile mumeasi Mungu na vile mumeabudu masanamu, wacha niwaonyeshe ya kwamba mmekuwa mkifanya vibaya. Kawaambia for 3 years kwamba hakutanyesha mpaka ule wakati mimi Elijah nitakayesema. The same Elijah tumeona hapa. Elijah ni yule ambaye wakati wa kiangazi aliambiwa na Mungu, enda kwa mwanamke mjane na mahali pale ukae mpaka wakati mvua itanyesha. Maandiko anasema akaenda pale. Ni nini kulitendeka? Akafanya unga haikuisha, mafuta haikuisha kwa mwanamke yule. Si kwa sababu mwanamke alikuwa bora, lakini kwa sababu nabii wa Mungu alikuwa pale. Mungu angehakikisha kuna mafuta na kuna unga. Elijah is the same person mwenye huyu mama mtoto wake alikufa, na alipokufa akaita Elijah akamuuliza, kwani ulikuja hapa kunikumbusha dhambi zangu za ujanani? Ni kama alikuwa amepata huyo mtoto peke yake. Unajua kuna watoto wanakuaga wa mama peke yao. Sasa ni kama akasema, kwani unataka kunikumbusha ni nini nilifanya nikapata huyu mtoto? Sababu sasa amekufa. The Bible says Elijah akaombea yule mtoto, mtoto akarudi hai. The same Elijah tunaona leo. Are we together? The same Elijah ni yeye ambaye tena amerudi kwa Ahabu. Sasa namwambia tukutane kwa mlima, sababu nataka sasa kutangaza mvua itanyesha. I want to make another announcement. As I told you, nataka nitangaze mvua itanyesha. Na hapo ndipo tunakutana na yeye wakiwa juu ya mlima, akiambia Ahabu, sasa nataka tuonyeshe Mungu ni mgani. Na walipothibitisha Jehova ndiye Mungu, Elijah akaenda kando ya bahari akaomba, mvua ikanyesha, ikanyesha kubwa sana mpaka ikanyeshea Ahabu.
Maneno ya Ahabu. Hiyo ndio imekwamisha. He's not any longer living. Hana ule ujasiri mara tena, hana ile imani mara tena, hawezi omba Mungu kitu mara tena. That is where we are finding our brother, the servant of God mwenye anaitwa Elijah. So what am I talking about? Nataka kusema hivi, kuna wakati huwa tunajipata kuna jambo moja kwa maisha, tumeamini Mungu kwa yale mengine yote, tumemuona akitenda, tuko na ushuhuda nyingi sana, tukapatiwa nafasi, lakini kuna jambo moja huwa ni kama tuna irithi na tunaona hilo halitawezekana na Mwenyezi Mungu wetu. Na God wants us to believe him for all things. Mungu anatakanga tumwaminie mambo yetu yote. That is why he has told us, ombeni lolote mtakalo. Hatujawekewa mipaka, tukaambiwa usiombe hili. Tumepatiwa ruhusa ya kuomba lolote tufanyalo nini tutakalo. Lakini kuna wakati tunaruhusu mawazo yetu itutawale, tunaruhusu utu wetu ututawale, na tunakosa kukabidhi mambo yetu yote kwa Mwenyezi Mungu. When we fail to do that, what happens? Hiyo ndio nataka tujiulize siku ya leo. What is the cost? Gharama ya kukua ni kweli unajua Mungu anaweza kutenda na amewahi tenda. Gharama ya kukua kuna jambo moja ama mawili katika maisha yako yenye unaona Mungu hawezi tenda na unajitafutia suluhisho kutumia ubinadamu wako, what is going to cost you? Dhamana itakuwa nini ama gharama itakuwa nini? Kitu ya kwanza, what will happen ni ya kwamba you will be forced to face what you are fearing. Uta nini? What is to be forced? Utalazimishwa. Thank you. Utalazimishwa kufanya kile kitu ambacho wewe unaogopa. That which you are saying, I am running away from it. That which you are saying, it's not doable. That which you are saying, it is not reversible. God will cause you to do it by fire, by force. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu alitokea Elijah, alimwambia rudi kwa ile njia ulikuwa umepitia ukikuja hapa. Rudi ukipitia ile njia yenye ulitumia kutoka kwenye ulitoka ukajipata hapa. Use the same way. Uende ukatekeleze majukumu yenye nataka utekeleze. Njia yenye alikuwa ametumia ni gani? Ni njia ya ambayo ilikuwa inamuondoa aondokee Jezebeli. Sasa ameambiwa hiyo njia ambayo utapitia, labda utapita kwa nyumba ya Jezebeli, utapitia kwa mji wa Jezebeli, utaonwa na watu wanajuana na Jezebeli. Hiyo ndio nataka urudie ukatekeleze majukumu yangu. And do you know what? Sometimes we give ourselves answers because tunaogopa kuanzia mahali tuliwachia. Tunaogopa kuanzia mahali tuliachia. Nilikuwa mwaminifu katika kanisa, nilikuwa nafanya kazi katika kanisa, Karibia, sitawahi kitenda, sitawahi ongea na so and so, sitawahi fanya hii kazi ya Mungu, sitawahi peana kwa njia hii, sitawahi ongea na so and so. Mungu anakuambia go back through the same day that you went away through. Imagine. Na unajua sasa hapa ni shida kubwa, sababu when it's the command of God you will never know peace. Hautawahi jua amani until you do exactly what God is commanding you. What does the Bible say? Uhusiano wako na Mungu ulipotelea wapi? Wakati ulianza kujionyesha nini? Njia. Na Mungu anakuamuru nini? Rudi katika magomano ya njia, katika njia panda, kwenye ulichukulia ile njia yenye ilikupeleka kwenye huko, unateseka, unafanya maovu, unaangamishwa na shetani. God is calling you, go back to the crossroad. And at the crossroad is where you're going to trace the way again. At the crossroad, you will hear what God is saying and he will direct you what to do. So, that is the cost. Sasa utarudi ukiwa na uoga zaidi, sababu ujue Elijah kilichokuwa kimemfanya atoroke ni uoga, akiogopa kile atafanyiwa na nani? Na Jezebeli. Sasa utarudi, na kwa sababu ni amri ya Mungu hautaweza kuikataa, na ukiikataa you know the Bible tells us Elijah alikuwa anaogopa kuuliwa na Jezebeli, lakini Mungu anasema tusiogope wenye wataua mili na hawana nguvu kuhusu nafsi zetu. So Elijah was fearing to be killed by Jezebel. If he do not obey the Lord, he is going to, atakuwa amejipatiana kwa Mungu mwenye anaweza kuua mwili na atupe roho kwa nini? Kwa jehanamu. So that is the cost. What is the other cost? Wakati tunakosa kurudi ama we get stuck on something. Imagine you will use the same anointing against you. You are going to use the same anointing yenye uko nayo, yenye umefanya mambo makubwa nayo, na bado iko ndani yako, haijatoka ndani yako. Kipawa chako bado kiko ndani yako, wito wako bado uko ndani yako, lakini kwa this time utaitumia kinyume chako. Kwa sababu gani? Wakati Mungu aliambia Elijah arudi, kuna kitu moja alimwambia. Alimwambia kuna watu watatu utaenda kumwagia mafuta. Now the sad thing ni ya kwamba mtu mmoja mwenye utaenda kumwagia mafuta atachukua nafasi yako. You are going to anoint Elisha to take your place. You are going to anoint Elisha to take your place. Imagine ile anointing ambayo angetumia kuomba Mungu amsaidie katika hii shida. Imagine nilikuwa ninasema Elijah ni nini ilimshika? Because if he would have made it better, badala ya kuomba yeye akufe, kwa nini hakuomba Jezebeli akufe? Tunaona ujinga huko mwingi hapo. Anaomba mimi sasa nikufe. Na imagine Jezebeli akifagiliwa, si amani yako itarudi. Lakini the same anointing, because ana declare hapa sitaki kupatiwa any other way, nataka kuuliwa. Mungu akamwambia kabla hujauliwa, enda na hiyo anointing. Because Mungu akikupatia kipawa harejeshi, it remains in you. Hiyo kipawa, hiyo nguvu iko ndani yako, enda ukamteue nani? Elisha. Na Elisha utamteua wakati wewe utaondoka, atachukua nini? Nafasi yako. By the way, hakufanya hiyo kazi na roho safi. Ukiangalia vile aliteua Elisha, kuna madharau mingi sana, kwa sababu alifanya na roho chafu. Hakuifanya kwa sababu anataka, alifanya kwa sababu amelazimishwa. Kitu ya kwanza alifanya Elisha, alifanya nini? Alimrushia kiguo, hakumumwagia mafuta. Go and read your Bible. Hakuna mahali alimumwagia mafuta, alienda tu akipita. Nadhani sasa akashindwa, sasa nitafanya nini? I was coming to anoint him, but I'm not It is going to work against you. Kitu ya tatu yenye itaweza kutendeka, you are going to learn the truth but to your own shame. Mwishowe utakuja kujua ukweli wa mambo, lakini utakuwa na aibu nyingi. Elijah alikuwa anajiambia na akadhani anasema kitu cha muhimu sana kwa Mungu. Alikuwa anamwambia manabii wote wameuliwa, pamebaki tu kamoja, haka ndiko koga. This is the hero. Huyu ndio kusema, wengine wote wameuliwa, kamebaki nini? Kamoja. Ngai akimwira wacha mehemehe, mdomo mingi wacha, wacha midomo mi, ongea kile kitu najua, hiyo hujui. Akamwambia I have got 700 of them, hawajainamia Baali. Wacha kujigamba, you are the only one. Don't you think you are the only one? Kumekuwa na wengi. Na kwa hivyo nataka kusema nini? Utakuja kujua ukweli but to your shame. Utakuja kujua ukweli ya kwamba kupata nafasi ya kuokoka ilikuwa neema. Utatoka ukidhani tunaisha wote, wengine watatu waingie. There's one time I got shocked. Dada moja alikuwa anatuongoza kwa worship kali kali, alafu akaamua amekaa sana, atarudi nyuma kama yule mwingine nimekuambia. Now the most amazing thing, alikuwa anafanya kazi shule. Alipoacha kuokoka, walimu watatu wa hiyo shule waliokoka na wakasimama imara. So you are going to know the truth but to your own shame. Utadhani umengojea Mungu sana na Mungu hakujali. Kumbe watu wamekuwa wakiangalia vile umekuwa ukibarikiwa, vile Mungu amekuneemesha, vile Mungu amekurembesha, vile Mungu amesimamisha boma yako, vile Mungu amekupea kazi, vile Mungu amekupea kutosheleka, wamekuwa na hamu ya kukujoin. And then you think because wewe umesukumana sana na ni kama tu ni wewe peke yako unawachilia. Let me tell you, hiyo nafasi itanyakuliwa haraka, utajua imeenda na nani. You will not know. You are going to know the truth, but to your own shame. You are going to know Mungu amekupatia kipawa, ufanye kazi nayo, si kwa sababu ya any special. You release it, God is going to raise others. Si tuliona na Samueli wakiwa na Eli. Eli akidhani mimi ndio kuhani na nikitoka hapa watoto wangu ndio wanaingia. Hata watoto wake waliingia? Nobody. Na yeye mwenyewe alianguka, shingo yenye ilikuwa imenona kwa manyama ikapasuka, akakufa siku moja na watoto wake watatu. So what am I telling you? There's some truth you are going to know that you have been under favor. Vile uko, it has been favor. Vile kauso kako kana shine, ti tuguta turia wehakaga twega. Hapana, amani inatoka ndani. Unakula tu ugali na uko tu na amani yenye inakufunika aibu zako. But you are going to know to your own shame that kumbe mahali nimekuwa, it was the best place I was given by the Lord. Kumbe ningetulia pale, kumbe ningekazana mpaka nimalize ile safari, lakini utakuwa umechelewa na it is going to be itakuwa ni juu ya aibu. Now utafanya nini so that hilo jambo umekwama kwalo ambalo unahisi hili linaweza kunitoa kwa Mungu, hili linaweza kunifanya niabudu miungu ingine, hili linaweza kunifanya ni consult powers elsewhere, hili linaweza kunifanya ni compromise my faith, nichukuane na kimutu ninajua hakijui Mungu, but I bring him into my life. What is the remedy? Hilo jambo lenye umekwama ukaona Mungu anajibu zingine, lakini hii hawezi kujibu. What are you supposed to do? Kitu ya kwanza, don't make conclusions. Wacha kusema Jambo linafaa kufanyiwa nini? Don't give the answer to that issue. You don't have it. Do you know shida ya Elijah ilikuwa nini? Aliambia Mungu, I have got only one thing that I need from you. Nataka kukufa. That is what he told the Lord over the words of Jezebel, ya kwamba atatoa kichwa katika mwili wangu, sitaki kitu ingine, sitaki unifiche vile ulinituma kwa Sidoni, sitaki uniambie kitu ingine, I want to die. And there are times we give God conditions of our issues to our own ruin. Tunapatia Mungu condition. Kuna mtu mmoja alisema, mimi hata kama ni kuingia kwa shetani nitaingia, sitakufa maskini, baba tu maisha tu nini tu twega, ati natachagua maisha fupi lakini mazuri. Niko na pesa nyingi, niko na kila kitu ninataka, hata kama nitakaa miaka 20, hata kama nitakaa miaka 5, that is what you are choosing. You don't allow the Lord to guide you over your issues. The remedy is that don't make a conclusion over your issue. Hata kama ni baya aje, hata kama unasikia itakuua, don't tell the Lord I want to die. Ambia Mungu nionyeshe njia. And that is the point number 2. Point number 2, the remedy. Kile kitakacho kusaidia ni ya kwamba usikue in your prayer, don't tell God what to do. Ask God, how am I going to solve this problem? Na Biblia inasema nini? Inasema wakati tuko katika majaribu, tumtazame yeye, atatuonyesha njia ya kuepuka. He knows the way that you are going to escape from that issue. God knows the way. Na nasema jaribu fulani, majaribu yote, utazame yeye akwambie pitia hapa. Si alikuwa ameepushwa na njaa kwa njia za kiajabu, analishwa na ndege kwa njia za kiajabu, anatumwa kwa mjane kwa njia za kiajabu, anaomba mvua inanyesha kwa njia za kiajabu. Why was it so difficult to tell the Lord, show me what I'm going to do about Jezebel? Why? Why is it so difficult for you to tell the Lord, I bring my hands here to you so that you may bless me? Bariki hii mikono yangu kama vile umesema kwa neno lako. Bariki boma yangu, bariki mtoto wangu, mponye ile magonjwa ako nayo. Why is it so difficult? Tunafika mahali tunajipatia majawabu. May the Lord teach us how to wait upon him. Kitu ya pili, don't separate yourself from those who can guide you. Don't separate yourself from those who can guide you. Elijah alikuwa na mtumishi wake, na nadhani ni Elisha, hapa hajatajwa ni nani, but the Bible is saying wakati walikuwa wanaenda sasa, hii siku ya kuondoka, akitorokea Jezebeli, kuna mahali alifika akaambia mtumishi, kaa hapa, naye akaenda peke yake akajiseparate. Kwa sababu gani? Hangetaka ashauriwe jambo lolote. I listened to Joshua Selman na alikuwa anasema don't grow, usikue kimo sana hivi kwamba hautawahi hitaji mashauri. Don't grow to that level. Never think that you are too high. Never think that you know everything. Never think that you are too strong. Never think that you are too learned to be guided or to be counseled. And this is what Elijah did. Aliona hahitaji, na imagine alikuwa ametumia mtumishi wake. Si ni yeye wakati alikuwa ameingisha miguu katika kichwa katikati ya miguu. Si ni Elisha alikuwa anatuma, namwambia hebu angalia ng'ambo ya mto, unaona nini? Anamtuma mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini leo ako chini ndio anamhitaji sana, na anamwambia baki nyuma. And Of the devil. When it is so hard for you, you grow, you cover yourself. Unajificha ndani ya kitu naitanga kakuni, unajijengea kanyumba, umekimya hapo, because what you are going through, unafikiria it is so shameful, I cannot share it with anybody. Kile ninapitia, sitaki pastor ajue, sitaki anybody ajue. Let me tell you, you are opening yourself a door to be destroyed by the enemy. I would better be naked before the Lord than die and be exposed. Ni nini iliniua baada ya kukufa? Kwa hivyo, never separate yourself. Some people, when they are going through hard time, one of the places they don't want to appear is in the church. Kuna watu wakati mambo yao ni mazito na ni magumu, kile kimoja watakangi kusikia ni kanisa, wanataka kukaa huko. Hata ni heri aongee na mrefu huko, tondu areyona akuhĩrĩirie mũrĩu gũkĩra mũndũ wa Ngai. Yeye akitaka labda mtu mwenye anaona wanaweza kuelewana ni yule mtu aendi church, yule mtu aombi, hata huyo ndio anaweza kumwambia mambo yake kidogo. Unajua namwambia kwa nini? Kwa sababu kuna mambo huyo anadhihirisha yanafanana na yake. Lakini watu wa kanisa anawaona ni watakatifu sana, wakinijua niko na hii udhaifu watanidharau. Who told you we are here to love you? We are not here to love you, we are here to help you. The reason for gathering together is to encourage one another. We is to encourage one another. I cover up your shame. You cover up my shame. I pray for you. I walk with you in that shame. Because I'm here to encourage you. Bwana asifiwe sana. Kitu ya tatu na ndiyo ya mwisho. Kitu ya tatu na ndiyo ya mwisho. Wakati you are stuck, unafaa kufanya nini? Take advantage of what God is doing with you right now. Take advantage because uzuri wa Mungu, wewe ndio unamkimbia. God doesn't run away from you. God still huwa anafanya mambo ya kukuonyesha you still matter to him. Alikuwa anafanya nini kwa Elijah? Imagine, alikuwa anamtumania mkate umeiva. Did you know that? Hakuwa anamwambia enda upike. Alikuwa anatumana mkate na mkate ulikuwa tayari umeiva. Kitu ya moja tu alikuwa anafanya ni kumwamsha akule. What does that one tell you? God is still with me. God is still caring for me. God is still seeing me. Ananiona mahali niko. Sababu ametoroka na kwenye amelala, imagine God is there. Na kwenye uko, you will never run away from God. God is there. He will comfort you, he will encourage you, he will provide for you. Ask yourself, isn't this God here with me? Je, huyu sio Mungu aliye hapa pamoja na mimi? Let me now change the format of my prayer. Nilikuwa nimeomba nikufe, lakini kwa sababu Mungu anataka niishi, that is why he's giving me bread. Huwa tunasema nini? We eat to live ama we live to eat. Kuna hiyo kitu tulikuwa tunachanganywa sana wakati tulikuwa tunasoma. Hata sikutoka nikiwa nimejua jibu ilikuwa nini. Ilikuwa nini wa Ian? We live to eat. We eat to live. Tunakula ili tuishi, hatuishi ili tukule. Sasa si unaona Mungu anampatia chakula ili aishi. Angeuliza, kwa nini natamani kukufa na Mungu anataka niendelee kuishi? Kwa nini nisichague kuishi kama ilivyo mapenzi ya Mungu? That would have changed the prayer that he had made. When you are stuck, my sister, look around you. Because imagine God is still working. I like Job. I like Job so much. Kwa sababu Biblia inasema Job kuna wakati alikuwa katika hali ngumu, alikuwa anatoka mji mmoja akienda mwingine. And he would tell himself, ndathiĩ gũcaria Ngai, naenda kumtafuta Mungu, na nikimuona nitaweka kiti pale, niweke yangu hapa.
But I saw his work. Alikuwa anasema nilikuwa nimefanya, ninapata amefanya kazi. Can you look at the work the Lord is doing in your life? Sababu hata leo anafanya. I like the way Mama Mary recognizes the working of the Lord. Kila wakati akitoa ushuhuda huwa anasema nashukuru Mungu sababu ya uhai. Kwanza anasemaga uhai. Unasikiaga akisema hivyo? Nashukuru Mungu sababu ya uhai. Kila siku hajawahi sahau God is working on you. Hiyo amani uko nayo na bado hali yako haijabadilika, unadhani ni nani alikupatia? Vile watu wamekusalimia leo wakichekacheka, kati tuliambiwa na Mama Lucas tusalimiane, unadhani tumekuchekeza kwa nini? Kukuonyesha Mungu anakupenda. Are we together? Na kwa hivyo nataka kusema, where are you stuck at? Don't allow that difficult issue ikuangamize, because there are many other things God has done for you. And even now, Mungu haja give up on you. Mungu anataka kuendelea na wewe na kukupatia maisha yako yote. Nataka tusimame tuombe. I don't know where you are stuck at.